Habari za leo na karibu sana mtazamaji popote pale ulipo katika kipindi Maisha ni Nyumba. Tuko pamoja nawe leo hii katika eneo muhimu sana ambalo wewe unataka kulifahamu, linakuhusu wewe pamoja na mimi, sekta ya ardhi nchini Tanzania. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndiyo ambayo inasimamia sekta hii. Kumekuwa na malalamiko mengi sana. Wewe inawezekana ukawa na la kwako, ndugu yako anao la kwake, rafiki yako anao lingine la kwake. Leo tutajua ni namna gani ambavyo tunaweza kufikia mahala au tukafika mahala haya yote ambayo yanahusu masuala ya ardhi yakapatiwa ufumbuzi wake kupitia ofisi moja. Tupo sakafu ya chini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, chumba namba 28, kituo cha kutoa huduma kwa mteja. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Karibu katika Maisha ni Nyumba, tuwe sote tupate huduma kwa mteja. Mnamo mwaka 2004, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilifika mahala na kupokea malalamiko mengi sana. Hii ikasukuma wizara hii kufikia maamuzi ya kuanzisha ofisi ya malalamiko. Sehemu hii ilikuwa ikipokea malalamiko kutoka kila kona. Mengi ya malalamiko haya na mapendekezo yalikuwa ni kuboreshwa kwa huduma kwa mteja. Huduma hii kwa mteja ilikuwa ikihitajika kwa kila ambaye anahitaji ardhi na yule ambaye anahusika na suala la ardhi, Mtanzania yeyote yule nchini Tanzania. Masuala haya yakapeleka moja kwa moja kufikiria kuanzishwa kituo maalum ambacho kitahusika na utoaji wa huduma zote za ardhi chini ya dari moja. Na kituo hiki kinatambulika kama kituo cha huduma kwa mteja. Kituo hiki kipo wapi? Kinatoa huduma za namna gani? Tunaye hapa mkuu wa kitengo hiki au kituo hiki, Grace Ngulinja. Yeye akiwa ni msimamizi wa kituo hiki anatueleza. Grace, tuambie kituo kiko wapi? Mlifikiaje kufanya maamuzi ya kuanzisha kituo hiki na nini kinapatikana ndani ya kituo hiki? Karibu Grace.
Kituo hiki kilianzishwa au historia yake imetokana na ofisi ya malalamiko, kuanzishwa kwa ofisi ya malalamiko katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi miaka ya 2004. Katika kuanzisha ofisi ya malalamiko kulikuwa na mapendekezo au na ushauri katika kuboresha huduma, kwa sababu lengo la malalamiko ni kuboresha huduma zinazotolewa Wizara ya Ardhi. Katika kuboresha huko ikaonekana ni vizuri kuanzishwe kituo cha kutoa huduma zote za sekta ya ardhi katika eneo moja. Eneo hili sasa likapewa jina Huduma kwa Mteja, ambapo ni chumba namba 28. Katika chumba namba 28 sakafu ya chini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kituo kilianza Novemba mwaka 2014. Tulianza na idara moja au na kitengo kimoja, kitengo cha msajili wa hati, lakini ilipofika Januari 2015 idara zote za sekta ya ardhi zilihamia katika kituo hiki cha huduma kwa mteja. Na idara zilizohamia katika kituo hiki ni idara ya mipango miji na vijiji, idara ya upimaji na ramani, idara ya utawala wa ardhi, idara ya nyumba, idara ya na kitengo cha msajili wa hati.
Grace, tuambie ratiba yenu mmeitengenezaje ili sote tufaidike na kituo hiki cha huduma kwa mteja, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi?
Mwanzoni wakati tunaanza hiyo Novemba 2014, huduma zote zilikuwa zinatolewa kila siku kama mwendelezo tu. Kila siku ukija we ukiwa unataka huduma ya Ilala, unataka huduma ya Temeke, unataka huduma ya Kinondoni, uliweza kupatiwa bila wasiwasi. Lakini hiyo ikaenda, tukaona kwamba idadi ya watu inakuwa ni kubwa ukilinganisha na uwezo wa kituo kubeba hiyo idadi ya watu. Wastani wa watu tuliokuwa tukipata tulipoanzisha kituo ni wastani wa watu 600 kwa siku. Sasa kituo hakina uwezo wa kubeba watu 600 kwa siku moja. Kwa hiyo ikabidi tena tuboreshe katika utendaji au utoaji huduma huo, ikabidi tena tuboreshe. Kwa hiyo tukaendelea kuona namna nzuri ya kutoa huduma, especially idara ya utawala wa ardhi ambao wao ndio wana idadi kubwa Ya wananchi wanaokuja kupata huduma. Na wao wana idadi kubwa ya wananchi kwa sababu yeye ni kama mwanzilishi wa kazi zile zilizofikia kwenye hatua za hati. Kwa maana hiyo wanakuja watu kuulizia tu kazi yangu imefikia wapi. Wanakuja watu kutaka kujua hati yangu imekamilika au bado, na kazi zingine ambazo zinatolewa katika idara hiyo. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo na idadi ya watu walivyo wengi, tukagawanya siku kulingana na maeneo. Kwa hiyo tukaweka ratiba ya kwamba Jumatatu kituo cha huduma kwa mteja kitatoa huduma wilaya ya Ilala. Jumanne tukasema kituo kitatoa huduma wilaya ya Temeke. Kwa hiyo wale wote wanaohitaji huduma wanatoka maeneo ya Temeke wanapaswa kuja siku ya Jumanne. Halafu Jumatano ni wale wote wanaohitaji huduma zinazotoka wilaya ya Kinondoni. Alhamisi ni siku ya huduma nje ya mkoa wa Dar es Salaam, maana kwamba nje ya hizi halmashauri tatu. Kwa hiyo wale wote ambao wanatoka Pwani, wanatoka Morogoro, basi watapata huduma yao siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa ni siku ambapo kituo hiki au idara hasa ya utawala wa ardhi wanahudumia majalada katika ofisi zao, lakini pia ni siku ya ukaguzi au upekuzi kwenye nyaraka mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwenda uwandani. Lakini kwa siku hiyo si kwamba huduma sasa hazitolewi kabisa katika idara husika. Kwenye hiyo idara watakuwepo watu kwa ajili ya kuwaelekeza wale ambao wanahitaji huduma kwa msajili, lakini lazima waanzie kwa kamishna. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hata Ijumaa watoa huduma wanakuwepo kwa ajili ya kuelekeza sasa hati yako imekamilika na ni hati namba fulani, nenda kwa msajili ili ukaweze kuchukua. Kwa sababu msajili na kamishna vinaendana. Ili hati iweze kukamilishwa lazima kamishna awe ameisaini na kuitoa kuipeleka kwa msajili wa hati. Sasa mwananchi anapokuja lazima aambiwe ilitoka lini kwa kamishna na imefika lini kwa msajili wa hati. Na pale kwa msajili wa hati kama imekamilishwa itaonekana kwenye mfumo au kwenye mtandao, halafu atapewa ile hati namba na kwenda kuchukua hati yake kwa msajili wa hati.
Tueleze Grace, mnafanyaje katika hili kuhakikisha kwamba huduma mnayoitoa inakuwa ni huduma bora na si huduma ya vivi hivi tu?
Ili kuendelea kutoa huduma bora, tunatafuta namna nzuri ya kuboresha hii huduma ili iweze kufaa na iwe huduma bora. Ili iwe huduma bora, ni lazima wale tunaowahudumia wawe ni wahusika wa kazi wanazokuja kuzifuatilia. Tunapendekeza wawe ni wahusika ili kutopotosha maana au kupelekwa taarifa ambazo sizo.
Huyo basi alikuwa ni Grace Ngalinje, mkuu wa kituo cha huduma kwa mteja Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akitoa maelezo ni jinsi gani ambavyo kituo hicho kimeanzishwa na madhumuni yake ni nini na namna gani kinatoa huduma kwa ratiba gani, jinsi ambavyo ametueleza. Tutakaporejea tutakuja kuzungumza na msimamizi msaidizi wa kituo hicho cha huduma kwa mteja Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jackson Sanga. Kaa pamoja nasi, ana lipi la kueleza la ziada. Maisha ni Nyumba inarejea punde.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ikishirikiana na TIB Bank wamedhamiria kuongeza eneo lote la ufukwe wa Oysterbay. Mradi huu wa kuendeleza ufukwe utakuwa kutoka katika eneo la mnara wa kuongoza meli mpaka katika eneo la Seacliff. Nia yetu ni kuhakikisha kuwa fursa zote za kiuchumi zinatumika na pia kubadilisha mazingira ya eneo yawe mazuri na yanayopendeza zaidi kwa wananchi. Baadhi ya maendeleo yaliyopendekezwa: plaza, mgahawa maridhawa, ukumbi wa shughuli tofauti, Eneo lote hili litabaki kuwa wazi kwa ajili ya wananchi wote. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ikishirikiana na TIB Bank wana furaha ya kuletea mradi wa kuendeleza ufukwe wa Oysterbay.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, wala hujachelewa sana. Maisha ni Nyumba inaendelea sasa. Leo tukiwa katika kituo cha huduma kwa mteja, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Awali tumezungumza na mkuu wa kitengo hichi au kiongozi msimamizi mkuu wa kituo hichi ambaye ni Grace Galija. Sasa tunakuja kuzungumza na msaidizi wake, msimamizi msaidizi Jackson Sanga. Jackson, karibu katika Maisha ni Nyumba, na moja kwa moja tuambie, kituo hiki tumeelezwa awali kazi zake na huduma zake, lakini tunataka tupate picha kwa kina zaidi. Huduma gani mnazotoa? Kwa mfano kuhusiana na ofisi ya kamishna wa ardhi, kuhusiana na masuala ya mipango ya miji, kuhusiana na swala la upimaji wa ramani, kuhusiana na swala ya nyumba pamoja na mikopo ya nyumba ambayo Mtanzania akisikia hiyo moyo wampasuka, kwa sababu ajua kwamba akipata mkopo huo utamwezesha na yeye kumiliki nyumba. Jackson, tufahamishe juu ya hili.
Kuna huduma zinazotolewa na ofisi ya kamishna wa ardhi, kwa sababu hapa ni Dar es Salaam, basi kwa kanda ya Dar es Salaam pamoja na huduma zingine zinazohusiana na masuala ya ardhi. Vile vile kuna huduma za mipango miji, wanaohitaji huduma za mipango miji, kwa mfano wanataka ramani zile za mipango miji ama TP drawings, pamoja na wale wanaokuja katika kuweza kufanya shughuli za utambuzi wa maeneo ambayo hayakurasimishwa na ili yaweze kurasimishwa kwa upande wa mipango miji. Aidha, kuna huduma kwa upande wa idara ya upimaji na ramani, au shughuli zao zote zinafanyika hapa kwa kuweza kupata ramani za viwanja vyao, maeneo yao, kwa maeneo yale yaliyopimwa. Vile vile tuna huduma kwa upande wa idara ya nyumba, hususan kwenye ile mikopo ya nyumba ambayo ni kwa ajili ya wafanyakazi pamoja na wananchi wote ambao wanaweza kufika na kuweza kupata hizo huduma za kupata mikopo kwa ajili ya kujenga nyumba za gharama nafuu. Vile vile katika upande wa kamishna wa ardhi, mbali ya kwamba kuna hizo huduma, vile vile kuna kile kisehemu, kama mnakumbuka, wizara iliwahi kuonyesha mfano baada ya kuona kwamba shughuli za upimaji wa viwanja zimesinzia kidogo, lakini wizara iliweza kuanzisha mradi, kubuni mradi na ikaupima tunaita mradi wa viwanja 20,000. Sasa kwa kuona umuhimu wa huo mradi, tumeamua tutenge dawati maalum kwa ajili ya wananchi wanaokuja kufuata hizo huduma katika kituo chetu. Ukiondoa huduma hiyo ya mradi wa viwanja 20,000, vile vile tuna huduma zinazotolewa na ofisi ya msajili wa hati, ambazo ofisi ya msajili wa hati ukiiona unaweza kusema kwamba ni kakitu kadogo, lakini ndani yake ni pana sana. Kwa mfano, kuna huduma za mortgage, huduma za usajili wa nyaraka mbalimbali ama registration, na kuna huduma za upatikanaji wa hati miliki za viwanja ambavyo tayari vilishapimwa na vilivyosainiwa na kamishna, hapa huwa tunatoa. Vile vile pamoja na masuala ya upekuzi wa nyaraka ama official search. Kwa hiyo kiujumla hizo ndizo huduma ambazo zinazopatikana katika kituo hiki. Lakini mbali ya hayo tuna ofisi ya ushauri, ushauri kwa ajili ya wananchi ambao wangependa kufahamu ama kujua, na wale wasiojua kuna chumba cha ushauri, wanakuja wanaingia na kupata ushauri.
Tunaye sasa ambaye anatambulika kwa wadhifa wake kama Principal wa Technical Survey and Mapping. Huyu si mwingine bali ni Musa Mohamed Hanti, ni mmoja wa watendaji wa kituo hiki. Yeye anazungumza zaidi kuhusiana na masuala ya ramani pamoja na upimaji wa survey.
Huduma za hapa tunazozitoa hapa ni kuhudumia wananchi kwa upande wa kupokea kazi zote zinazotoka nchi nzima, yaani survey zote zinazoletwa na wananchi kutoka nchi nzima. Kwa mfano wamepima Bukoba, wamepima Mara, wamepima Mbeya, zote zinapatikana hapa, zinaletwa hapa kwa ajili ya mapokezi ya kwanza, kwa ajili ya approval ya mkurugenzi wa upimaji ya ramani. Bado hatujatawanya hizo shughuli kikanda, kwa sababu maandalizi bado yanaendelea mbele. Huduma za hapa zinarahisishia wananchi kwamba hawezi kusumbuka sana kuzunguka sehemu nyingi, kwenda juu ghorofa ya ngapi, si ghorofa ya tatu, ghorofa ya pili, hapana.
Shughuli zote zinaishia humu humu ndani. Anaanza kwa kamishna pale, anapata huduma, anakuja kwa mkurugenzi wa upimaji ramani anapata huduma hapa, anaenda kwa mkurugenzi wa mipango miji anapata huduma, na wakurugenzi wengine kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo inamrahisishia sana mwananchi, anamaliza shughuli zake kwa urahisi zaidi kuliko alivyokuwa anatembea. Wengine walikuwa hawajui apite wapi, afanye nini, hawaelewi. Kwa hiyo hapa ukimweleza mwananchi nenda pale, anakwenda anapata huduma yake. Ondoka hapa nenda meza namba kadhaa utapata huduma fulani, anakwenda na meza hiyo anapata huduma zote. Kwa huduma zote zinaishia hapa chini, unless kama kutakuwa kuna hitaji la kumuona mkurugenzi, hilo nako tunatoa huduma hiyo, kwamba tunamuelekeza mwananchi moja kwa moja kwa mkurugenzi, anaonana naye na tatizo lake linakwisha. Lakini shughuli kwa ujumla tunazimalizia hapa. Kwa hiyo inamrahisishia sana mwananchi na anaenjoy.
Turudi kwake Jackson Sanga ambaye ni msimamizi msaidizi wa kituo hiki cha huduma kwa mteja. Jackson, wito wako, tumesikia haya, tumesikia survey wanafanyaje, lakini nini ambacho unamwambia Mtanzania anayekuangalia sasa katika matumizi yanayostahili ambayo yanatija kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na kituo cha huduma kwa mteja?
Faida nyingi tumeweza kuzipata ama kupunguza kero kwa wananchi mbalimbali, ambapo zamani kama nilivyosema hapo awali kwamba badala ya huduma kuzifuata katika ghorofa vyumba mbalimbali humu ndani, sasa hivi wanaweza kuzipata zote sehemu moja. Kwa hiyo kwa kweli hapo tumeweza kuondoa ule msongamano, kule kusema kwamba ardhi ni wasumbufu, kwa hizo dhana zote sasa hivi hazipo. Hivyo basi, kwa kupitia kipindi hiki na kupitia kituo chetu hiki, ninatoa wito sasa kwa wananchi wote wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu tumekuwa tukitoa huduma, waweze kufika katika kituo chetu na kuweza kupata huduma katika njia ya uwazi na ukweli na uwajibikaji wa hali ya juu. Kumbukumbu zetu zimeboreka, zimekuwa katika hali nzuri, ambapo sasa hivi kwamba utakapohitaji kitu ni rahisi kukipata, hasa unapokuwa katika hichi kituo chetu. Kwa hiyo na wasisitiza sana wananchi sasa hivi, badala ya kuwa na ile dhana ya zamani walizokuwa nazo kwamba ardhi ni usumbufu, ukienda Wizara ya Ardhi ujue umepoteza siku nzima. Sasa hivi hatupo hivyo, tumezaliwa upya Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo ni rai yangu katika kwa kupitia kipindi hiki, wananchi wanavyosikiliza na kuona, kwa kuwa ndugu mwandishi umeweza kuonyesha kwanza mandhari yote na kuhoji baadhi ya watoa huduma pamoja na wananchi wao wanaopata huduma, wengi wao kwa kweli wanafurahia. Kwa hiyo nasisitiza kwa mara nyingine tena kuwatoa wito kwa wananchi kuweza kufika mahali hapa katika kituo chetu na kuweza kujionea wenyewe na kupata huduma za kisasa ambazo tunazozitoa. Wengi wamezoea kuona huduma hizi zikitolewa kwenye mabenki ya kibiashara, lakini sasa hivi Wizara ya Ardhi katika taasisi za serikali tumekuwa wa kwanza katika kuonyesha mfano jinsi tunavyoweza kutoa huduma kwa wananchi na kutumikia umma wa Tanzania, hasa katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu. Na ni kweli ile dhana ya hapa kazi tu hapa kwetu tunaiona.
Nirudi kwa Da Grace. Da Grace, naomba niambie, mimi kwa mfano, kabla tujakwenda tujue namna gani huduma zinazotolewa leo, hili ni swali linanihusu mimi na wengine najua mtaungana na mimi. Nimenunua ardhi, nataka hati. Nini taratibu za kufikia mimi nikapata hati ambayo itaniambia kwamba sasa Bwana Ephraim Kibonde, ardhi hii unaimiliki wewe halal bin halal?
Tunapozungumzia nguvu ya kisheria anayopewa mwananchi mwingine ambaye si mmiliki halali wa hicho kiwanja, anaandaliwa kwanza na mwanasheria. Wanasheria wote wanazijua power of attorney, wanaandaa kwa mujibu wa sheria ambazo wamesomea. Ikishaandaliwa na kubandikwa picha na yeye anawashuhudia. Baada ya hapo, mmiliki au yule mpewa nguvu hiyo ya kisheria anawasilisha hizo nakala 4 kwa msajili wa hati ili iweze kusajiliwa kisheria. Power of attorney inalipiwa na malipo yake ni shilingi 52,000 tu. Ikishasajiliwa ndipo tunapoitambua na kuitumia kisheria. Inakuwa imekidhi Ule uhalali wa mtu kupewa na kuanza kufuatilia. Kwa hiyo baada ya hapo tutampa taarifa kama mmiliki halali wa hicho kiwanja.
Baada ya kupata maelezo hayo mazuri namna gani unaweza ukapata hati yako, lakini pia na maelezo mengine kuhusiana na kituo hiki cha huduma kwa mteja, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kutoka kwa dada Grace pamoja na msaidizi wake Jackson. Sasa wewe na mimi tunajiuliza kwamba unapofika katika ofisi hii ya kituo cha huduma kwa mteja, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, namna gani utahudumiwa? Umefungua mlango, ndiyo utapokelewa. Baada ya kupokelewa, utaratibu ukoje? Unapita wapi kwenda wapi? Unaanzia wapi na utaishia wapi? Karibu tujionee na kusikia. Baada ya kupokelewa, huu ndio utaratibu wa kituo cha huduma kwa mteja, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Tunatoka nyumbani, unaingia Wizara ya Ardhi, unaingia alafu tunakwambia una shida gani, anakwambia nenda kwa kamishna. Unamwambia hapo kuna mashine, hebu chagua lugha, kuna Kiingereza, kuna Kiswahili. Anakuja yeye mwenyewe anachagua lugha ambayo anaitaka yeye. Kwa mfano nachagua Kiswahili, sawa. Alafu namwambia angalia hapo kwenye maandishi, kuna maandishi yamejitokeza, kuna nani, kuna kamishna, kuna mipango miji. Sasa angalia uliposema unaenda kwa kamishna, kuna neno la kamishna hapo umeliona? Anasema ndio nimeliona. Namwambia bonyeza hapo hapo, anabonyeza kwa kamishna. Alafu namwambia toa hiyo kadi iliyotoka, anatoa kadi. Namwambia sasa ingia ofisi ya huduma kwa wateja. Alafu hii kadi ina namba ambayo inakuelekeza kule ndani uende meza namba ngapi, ambayo ni hii hapa kadi ambayo ndio hii hapa kadi. Akiingia mle ndani, alafu kuna mtu atamsikia anatangaza. Kwa mfano kama yeye ni namba ngapi, au hii imeandikwa 475. 475, nenda dawati namba labda namba 2 au namba 3 au namba 1. Kwa hiyo mteja ndio anaenda pale kwenye dawati namba 1 au namba 2 jinsi alivyoelekezwa na mtangazaji wa mle ndani. Kwa hiyo inakuwa.
Huo basi ndio utaratibu wa jinsi ambavyo wewe unaweza ukaingia katika kituo hiki cha huduma kwa mteja, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na jinsi ambavyo utafuata utaratibu kufikia kupata huduma katika kituo hiki. Tutakaporejea tutawasikia baadhi ya wale ambao wamekwisha pata huduma katika kituo hiki, wana yepi ya kueleza. Tega sikio, weka macho yako mbele ya luninga yako. Maisha ni Nyumba inarejea punde. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV. Na hawa wachache tumepata nafasi ya kuongea nao katika Maisha na Nyumba baada ya kuhudumiwa na kituo hiki, walikuwa na haya ya kutueleza.
Huduma ni nzuri, ila tungependa kwamba customer care wetu au watoa huduma wajitahidi kwenda na muda, kwa sababu mtu unaweza ukakaa unachukua muda mrefu sana yani.
Mimi naitwa Tofili Kakoza, nimefuata huduma ya registration deed pool hapa katika ofisi za ardhi. Kwa kweli huduma zao ni nzuri sana, utaratibu unaotumika kuwahudumia wateja nimeufurahia sana, tofauti na siku za nyuma ambapo tumetoka huko.
Kwa jina naitwa Othman Shabani Mkwema. Natokea Bahari Beach, Tegeta. Kiukweli kituo cha hichi cha huduma kwa wateja cha ardhi kinasaidia watu wengi kwa kutatua matatizo yao mbalimbali. Zaidi kama matatizo mengi na migogoro mingi ya ardhi imekuwa ikitokea, hichi kituo kimekuwa kikisaidia kwa njia moja na nyingine kupigania watu kupata sehemu zao nzuri za ardhi.
Tiketi nambari 464, tafadhali elekea kaunta nambari 6.
Kwa hiyo kiupande fulani hii huduma inasaidia Kutatua matatizo ya watu mbalimbali.
Kituo hiki kwa kweli kinasaidia kwa sababu kuna mambo ambayo kwa tunayakosa, lakini sasa hivi tunayapata kwa sababu ukija hapa japokuwa unapata maelekezo mazuri ambayo yanakufanya hata ukienda mitaani unajua kwa sababu nilichoelekezwa pale ndicho inabidi nikakitimize kwenye mitaani.
Tunawashukuru sana. Hawa ni baadhi ya wateja tu ambao wamepata nafasi ya kuhudumiwa na kituo cha huduma kwa mteja kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mkuu wa kituo hiki anayesimamia shughuli za kila siku ni Dada Grace Ngulinja. Tumalizie kwako Dada Grace Ngulinja, tuambie, unapokwenda katika kituo hiki wizarani au unapokuja kwenye kituo hiki chenu wizarani, nahitaji masuala yanayohusiana na ardhi nipate maelezo juu yake au nitatuliwe matatizo yanayonihusu mimi, ni lazima nihakikishe ninakuja kama nani au utaratibu gani wa kisheria utanipa haki halisi ya kuhudumiwa kuhusiana na ardhi ninayohitaji kupata ufafanuzi juu yake. Grace.
Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwamba wananchi wote ambao wanakuja Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupata huduma katika kituo cha huduma kwa mteja wawe ni wamiliki wenyewe wa viwanja na mashamba. Lakini kama atashindwa, mwananchi kama utashindwa kwa namna moja ama nyingine, inawezekana uko nje ya nchi, uko mbali na Dar es Salaam, basi unapoamua kumtuma mtu, tafadhali mpatie nguvu ya kisheria ambayo inasajiliwa kwanza, ndipo inatambulika na kuwa na kuweza kutumika katika kituo chetu.
Asante sana Dada Grace Ngulinja, mkuu wa kituo cha huduma kwa mteja Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa maelezo ambayo ametupa. Nguvu ya sheria ndio inakupa nafasi ya wewe kwenda kufuatilia ardhi ambayo unataka kujua au kutaka kupata kufahamu yale ambayo yanajiri kuhusiana na ardhi hiyo. Tumefahamu mengi kuhusu kituo hiki. Fanya maamuzi yako leo, nenda upate maelezo juu ya ardhi ambayo unaendelea kupata utata juu yake, au unayo lakini hujapata hati yake, au umerithishwa lakini hujui unafanya nini baada ya hapo. Yapo mengi yanahusu swala la ardhi kwa Watanzania. Hapa ndipo mahala panahusika, sakafu ya chini, chumba namba 28, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kituo cha huduma kwa mteja kinapatikana hapo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kutoka hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, jina langu mimi ni Ephraim Kibonde, na kabla ya kukuacha na kukaribisha wakati mwingine, tunakukumbusha siku zote, tunasema maisha ni nyumba, na ndiyo huanza kwenye ardhi. Na tukutane tena wakati mwingine. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Hongera shirika la nyumba kwa kuniwezesha, sasa hii ni nyumba yangu.